Ghafla shetani akakengeuka, akawa muasi. Yaani unajua hiyo kwa hali ya kawaida unaona kabisa kwamba huyu jamaa ambaye ameitwa jina Mungu alizidiwa, yani alizidiwa kete na shetani. Je, ni kweli iko hivyo? Ni kweli iko hivyo? Lakini utajiuliza kitu kimoja cha rahisi sana. Huyu shetani ambaye unaambiwa alikuwa malaika wa sifa, alafu akatupwa chini, wakawa na uadui na Mungu. Kwa hiyo ikawa kama paka na panya. Kwa hiyo wanatafutana. Kwa hiyo yani Mungu sasa anatafutana na shetani kwamba amjui hata shetani alipo. Kwa hiyo mara anamfikiria labda saizi labda yuko sehemu fulani, anaenda kule anamkuta labda ameondoka au hivyo. Yani nyie sijui Mungu gani mnamuongelea ambaye yuko hivyo, ambaye hajui shetani yuko wapi kwa wakati huu alafu anamtafuta. Sijui huyo ni Mungu gani mnamuongelea. Mimi Mungu ambaye siku zote nikimuongelea hapa namuongelea Mungu ambaye alimuumba shetani. Namuongelea Mungu ambaye alimuumba shetani, tena alimuumba shetani hivyo alivyo. Na wakati mwingi amekuwa anajadiliana naye kuhusu kazi wanazotakiwa kuzifanya. Wamekuwa wanajadiliana naye kawaida tu. Anamwambia, "Oh, oya shetani, vipi? Mambo vipi? Ah, poa tu, namna gani? Ah, niko bie. Wapi mtu wangu unatokea wapi?" Anasema, "Ah, nilikuwa nagogoa round huko duniani, huko na huko." Huyo ni shetani na Mungu. Ah, umemuona mtumishi wangu Ayubu huko? Sema, ah, wewe bwana acha hizo. Wewe ndio jamaa ulivyompa na nini mindinga namna ile, yani anakula bata za hatari. Nategemea asiwe mtu wako ambaye ametulia na kuheshimu na nini. Ah, huyo ni shetani na Mungu ambaye nyinyi mnamzungumza kwamba wao ni maadui. Soma Bible, soma Biblia between lines. Uangalie. Haiko hivyo ambapo umesikia wanasema. Kile ambacho wanakisema hawawezi kukisapoti kwa historia ya kimaandiko, hawawezi kuisapoti. Wanasema tu. Wanachukua maandiko ambayo wala sio. Jibu rahisi ndugu yangu nikwambie, shetani hakuwahi kuwa malaika wa sifa. Shetani alikuwa shetani kuanzia mwanzo. Ukisoma, hebu soma Mwanzo 3. Soma Mwanzo 3.
Mwanzo 3.
1.
Mwanzo 3:1 nasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Unasikia? Ah, usiende mbali. Nyoka alikuwa mnyama mwerevu kuliko wanyama wote aliowafanya Mungu. Na anapozungumza habari ya nyoka, endelea hapo mbele, anamzungumzia nani? Anza tena kumalizia mbele.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Ati nani huyo anasema hivyo? Shetani.
Shetani.
Sababu shetani ndiye aliongea na yule mama. Lakini umesoma tu hapo mwenyewe, umesoma aliyewafanya Mungu. Yaani Mungu alimfanya hivyo alivyomfanya. Mungu alimfanya hivyo alivyomfanya. Mtu akikwambia kwamba eti alifanywa hivyo afu baadaye akageuka, ah no, hawasomi vitabu hivi vya historia vinachosema. Alimfanya hivyo alivyomfanya. Na yupo hivyo alivyofanya. Kazi yake ilikuwa ni nini? Kazi yake ni mshtaki. Ndio maana Mungu akampa awe mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Yaani mwerevu, ana akili, ana ufahamu wa juu, ana ujuzi wa mema na mabaya wa hali ya juu mno kuliko kitu chochote unachokijua wewe katika wanyama. Lakini sio kwa wanadamu, kwa wanyama. Kwa wanyama. Kwa hiyo hebu tuondoke kwenye hiyo story ya shetani alikuwa malaika wa sifa. No. Shetani aliumbwa hivyo na shetani yuko hivyo na itaendelea kuwa hivyo. Shetani ni mtaalamu wa sheria mbinguni. Shetani ni mshtaki ambaye alikuwa anawashtaki ndugu zetu hapo zamani kabla ya wokovu. Leo hii shetani hana mahala mbinguni. Kwa sababu gani? Kwa sababu kazi yake kubwa shetani ilikuwa ni ushtaki. Alikuwa anashtaki watu mbinguni. In fact niliwahi kufundisha hichi na leo nitakiweka kidogo.
Wakati shetani yuko mbinguni bado hajatolewa kule mbinguni, ofisi yake shetani na Mungu zilikuwa zina karibu wanaonana vioo, yani vioo viko pamoja tu, yani ofisi ya shetani iko na ni kubwa kabisa, ofisi kubwa, maana ilikuwa ofisi inasikilizwa, Mungu anaisikiliza, yani anaisikiliza, usifanye mchezo. Hawezi kujibu maombi yoyote bila kumsikiliza shetani. Ah, pastor, hiyo umeitoa wapi? Ndio nakwambia. Hebu Zakaria. Mungu alikuwa anafanya, hawezi, apindui, yani apindui, yani anaulizwa shetani, bwana huyu jamaa vipi? Anasema huyo achana naye. Kwa nini? Anasema huyo rafiki yangu huyo. Wewe achana naye tu. Mungu anasema basi sawa. Hebu Zakaria 3 kama umeipata. Kuna kitu fulani hapo nataka nikisome.
Mstari.
Come on. Umeipata Zakaria 3? Hebu anza kuisoma hapo 3:1.
Kisha akanionyesha Yoshua.
Yeah. Endelea hiyo hiyo.
Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu.
Kisha akanionyesha Joshua kuhani mkuu. Sikiliza. Huyo ni na Zakaria nabii. Bwana anamuonyesha mambo, na katika vitu ambavyo alimuonyesha siku hiyo alimuonyesha hicho. Akamuonyesha, asante studio. Akamuonyesha Zakaria kuhani mkuu. Zakaria ni kuhani ambaye ndio alikuwa anayewakilisha Israeli kwa wakati huo katika maombi mbele za Bwana. Kwa hiyo amepeleka maombi ya wana wa Israeli wote, maombi yao yote yamepelekwa na yeye. Sasa sikiliza ambacho kinatokea. Anasema kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Sikiliza, amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na wamesimama mbele ya Bwana, na malaika nao wamesimama hapa, na shetani amesimama mkono wa kuume ili ashindane naye. Yaani anashindana naye nini? Yule anavyoleta maombi anasema wana wa Israeli wanataka hivi, wanataka hivi. Shetani anasema hamna. Hamna kuwapa. Hamna kuwapa. Kwa nini nisiwape? Anasema we, hao wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Na Mungu achomoi. Na Mungu achomoi. Hana namna. Kwa nini? Ndio kazi yake. Ndio kazi yake. Kwa shetani aliumbwa kuwa hivyo, aliumbwa kuwa mshtaki. Ofisi ya Mungu na shetani ilikuwa moja. Administration block moja. Ofisi ya shetani iko hapa, ofisi ya Mungu iko hapa. Maombi yoyote yanavyokuja yameletwa, kuhani anaingia mbele ya Mungu tu hivi, shetani naye anatoka ofisini kwake anaingia naye yuko mbele. Malaika nao wanakuja kujibu maombi. Wote wanasimama pamoja pale, wamesimama wote. Kuhani mkuu akisema, jamani, nimekuja nimeleta maombi mbele yenu, nimechukua na maombi ya ndugu yetu kule, ndugu zangu huyu, ndugu hawa nimewaleta na hivi, huyu ametoa ng'ombe ngapi, huyu amefanya hivi, tumeleta mbele zako Baba, uweze kufanya, uweze kutujibu nafaka zetu, uweze kufanya hivi, utubariki, utufanye nini. Shetani akasema no, mimi sikubaliani nayo. Kwa nini mheshimiwa? Tena anamuita, unajua nyinyi mnakanyaga kanyaga, utakuta shetani, utakuta hapo kwa kanisani kwenu mnaanza eti kanyaga shetani, kanyaga kanyaga, vunja, mvunje, mvunje. Ha, wewe. Wewe, wewe, wewe. Ile ni mamlaka. Mungu anamuita mheshimiwa shetani, unalo la kuzungumza kwenye hili? Anamwambia hilo ninalo. Nini? Sema mbona waabudu miungu kawaida tu? Utawezaje sasa kuwabariki? Kwa mujibu wa sheria. Kwa mujibu wa sheria ambazo ndio zinazoongoza baraka za kimbingu, tukisoma Kumbukumbu ya Torati 28 inavyosema, watakapotii ndipo baraka hizi zitawafuata. Lakini hawa hawajatii pale, si unaona wamekataa, hawajaenda vizuri pale. Hivyo laana ndio zinatakiwa ziwapate, sio baraka. Na Mungu apindui, hana namna, atafanyaje sasa wakati ndio utaratibu aliouweka? Hivyo unapewa laana. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa nani zaidi ni kuna kitabu nimeandika kuna kitabu nimeandika kinaitwa Haya za Shetani ndani ya Biblia Takatifu. Watu wengi wanashtuka sana na hiyo title, Aya za Shetani, Aya za Shetani ndani ya Biblia Takatifu. Studio unaweza kukiweka hapo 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 kama display. Aya za Shetani ndani ya Biblia Takatifu. Watu wengi inawasumbua hiyo title, lakini ni kweli humu ndani kwenye hii Bible, humu ndani kwenye hii Bible zipo aya nyingi mno ambazo zinampa nguvu shetani kutenda kazi Na hata makanisani leo wanazitumia hizo kuwahukumu kila siku watoto wa Mungu ni wazinzi, wezi, wanyang'anyi, wafanye nini. Yes, that's the book. Aya za shetani ndani ya Biblia Takatifu. Hicho ni kitabu. Kama utapata nafasi ukipate. Ukija Grace Club mimi nakupa tu bure. Yaani bure tu nakupa tu, naenda nacho. Unakisoma bure kabisa. Humu kuna aya za shetani nyingi mno. Na anafurahia mno sisi tunavyowafundisha hata watoto wetu hizo aya za shetani. Usiue, usizini, usimshauri jirani yako uongo. Hizo zote ni aya za shetani, sio aya za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu shetani ndio aliyekuwa anazitumia kuwahukumu watoto wa Mungu, kuwashtaki watoto, sio kwa hukumu. Mungu ndio anatoa hukumu, ila yeye shetani ndio alikuwa anawashtaki. Alikuwa hakuna namna anaweza kushtaki kama hakutumia Torati ya Musa. Sasa chukua hichi kitabu ukisome uone ni namna gani aya za shetani, Torati ya Musa zilivyo aya za shetani, yalivyo maandiko makuu ya shetani. Hivyo